Mwendo kasi kwa maendeleo ya TRC. Shirika la Reli Tanzania SGR. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR, hakuna kilichosimama, kazi inaendelea.
Sasa hivi tuko Dodoma kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Elimu hii tunaitoa kwa ngazi ya mitaa, vijiji, na tunatarajia kuifanya elimu hii kwa vijiji na mitaa isiyopungua 53 kuanzia Morogoro hadi Makutupora. Tutafanya majaribio ya kuwasha umeme kutoka katika vituo vyetu vikubwa vya kupokea umeme kwenye kilovolt 220 au volti 220,000 na kuupoza au kuupunguza kuja katika miundombinu ya umeme ya kwenye reli ambayo itakuwa na kiwango cha volti 27,500 au kilovolti 27.5. Elimu hii tumeanza kuitoa kwa wananchi na imekuwa na mwitikio mkubwa hasa kwa jiji la Dodoma. Tumepewa ushirikiano mkubwa kuanzia ngazi ya mkoa, kata mpaka kwenye mitaa. Lengo la elimu hii ni kutoa tahadhari juu ya umeme huo, kwa sababu umeme huo ni mkubwa tukilinganisha na umeme ambao tunautumia katika matumizi ya nyumbani.
Tupo hapa kwenye jamii ya watu wa Dodoma kwa ajili ya kutoa uelewa wa pamoja hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuwasha umeme kwa ajili ya majaribio ya uendeshaji wa treni ya kisasa. Vitu vya kufanya ni kuhakikisha kwamba wanatumia vivuko rasmi ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuvukia, ambavyo tuna vivuko vya juu na tuna vivuko vya chini. Vile vile kuhakikisha kwamba hawakatishi mifugo yao katika njia ambazo sio rasmi, wasipitishe kwenye njia ya reli, zaidi wapitishe kwenye vivuko ambavyo vimewekwa rasmi.
Tunashukuru sana kwa elimu yao, wamekuja kutupa tahadhari namna gani tunapotaka kupita kwenye reli inatakiwa tufanyaje. Kwa hiyo tumeshayapokea vizuri. Vile vile tunamshukuru mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hatua anayoifanya. Kwa kweli tunashukuru hatua hii, hatua aliyofikia ni nzuri, mpaka tumeambiwa na mkandarasi kwamba amefikia 96%. Ni hatua nzuri, tunaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama ikiwezekana huo mwezi wa 4 wanavyosema kwamba wanataka kuja kufanya majaribio, basi tunaomba hiyo Mwenyezi Mungu aibariki na mama yetu ampe afya njema, asimamie miradi yote na matakwa yake yote ambayo ameyataka kuyafanya ndani ya nchi hii ya Tanzania.